Vikosi vya Israel vimeendelea kushambulia Gaza na kuwaua Wapalestina wasiopungua 16 katika eneo la kaskazini, wakiwemo watoto na daktari katika hospitali ya al-Ahli Arab. Na kulingana na taarifa kutoka kwenye vyombo vya habari vya ndani, imesema jeshi la Israel pia limeendelea kushambulia maeneo ya Houthi nchini Yemen na kuua takriban watu 9 baada ya kushambulia kwa mabomu vituo viwili vya nguvu mjini Sanaa pamoja na bandari mbili, kituo cha mafuta huko Hodeidah. Mashambulizi ya Israel dhidi ya Yemen yamekuja saa chache baada ya jeshi lake kuangusha kombora lililorushwa kutoka nchini humo. Umoja wa Mataifa umesema Israel imekanusha tena maombi yake ya kupata msaada kwa watu wanaokabiliwa na njaa katika miji ya Beit Hanuni, Beit Lahia na Jabalia ambayo imekuwa chini ya mzingiro na vikwazo vya Israel kwa zaidi ya siku 70. Mamlaka ya Palestina inaendelea na uvamizi wake kwenye kambi ya wakimbizi ya Jenin katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa kama sehemu ya operesheni inayosema inalenga kung'oa watu wasio na sheria. Huku vita vya Israel dhidi ya Gaza vimeua Wapalestina wasiopungua 45,097 na kujeruhi zaidi ya watu 100,000 tangu Oktoba 7, 2023. Takriban watu 1139 waliuawa nchini Israel wakati wa mashambulizi yaliyoongozwa na Hamas siku hiyo na zaidi ya watu 200 walichukuliwa mateka. Endelea kufuatilia Daily News Digital kwa habari zaidi. Jina langu ni Shununa Haji.